بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, tuendelea na silsila ya durus ambazo tumeziweka kwa ajili ya kusahihisha baadhi ya ibada. Walillahi alhamdu wal minna. Katika darsa ya jana tulimalizia kuzungumzia sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala, moja kwa moja tutaanza sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa ya sala, namna alivyokuwa kiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na risala tutakayoitumia, tuendelea na risala ya Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala, ambayo ni mukhtasara katika kurasa kadhaa au karatasi tatu ambazo Sheikh hafidhahullah amefupisha ili iwe ni sahali kwa Muislamu anapopitia risala kama hii kuifahamu kwa kifupi swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال حفظه الله تعالى: صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Akaanza na utangulizi kama ilivyo ada ya Sheikh hafidhahullah katika rasail zake, mara nyingi huwa ile safha ya kwanza ni utangulizi wa kile atakachokizungumza ndani ya risala. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. صحابة أبو هريرة رضي الله عنه سمع nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema: inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi salatuhu. Jambo la kwanza kabisa atakalohesabiwa mja siku ya kiyama katika amali zake ni ibada ya swala. Kuonyesha uzito wa ibada ya swala na umuhimu wa ibada ya swala katika hii dini. Jambo la kwanza kabisa atakalohesabiwa mja siku ya kiyama ni swala. Na Muislamu akisikia maneno kama haya awajibika kuitengeza swala yake, isije ikawa ile swala ina matatizo ikawa ni sababu ya yeye kuanguka katika hisabu kama hii. Na wallahi wengi katika watu waswali, lakini swala zao ni hatari kwao. Wacha wale wasioswali, wale ndio wameangamia kabisa. Nasallallahu alafiyatu wassalam. Wale wasioswali kabisa wameingia kwenye kufuru. Na kuna sisi tunaoswali, lakini swala zetu zisifanane na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Pia tuko hatarini. Mtu akaona kule kudona katika swala na kumaliza, bas khalas, ameimaliza ile swala na imetimia, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kusema kuwa niliswali. Wengi katika watu wako hivyo, na kila mmoja, na mara nyingi ile swala ulizungumza, ajiulize kuwa mkweli na nafsi yako. Jiulize, je, hii swala mimi ninayoswali nishaisoma? Nishawahi kukaa nikasoma mwanzo mpaka mwisho kuwa hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallama au la? Ikiwa hujawahi kuisoma, wallahi huwezi kuiswali kama alivyoswali Mtume sallam. Huwezi. Hakuna ibada yoyote unayoweza kuifanya sawa sawa bila ilmu, haiwezekani. Kasema swala nilikuwa naona watu wanavyoswali na mimi pia naswali hivyo hivyo, ni swala ya hatari katika maisha yako, kama tutakavyoona hapa katika hadithi. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mja ni swala. Qala fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Ili swala ikisuluhika, akipita katika swali hili, basi huyu amefaulu, kuliko bakia ni sahali kwake. Wa in fasadat, na ikiwa swala itaharibika siku hiyo katika hisabu, faqad khaba wa khasira, yule mtu ameambulia patupu na amekula hasara, hasara tu. Wa in intaqasa min faridatihi, na hapa ndio utajua umuhimu wa sunna, na kuwa yawezekana mtu kutiwa motoni kwa kuacha sunna. Wale watu wanaosema sunna tu, hiyo sunna tu si lazima. Wako miongoni mwetu ambao jambo lolote ambalo ataelezwa atauliza sunna ama uwajibu, akaambiwa sunna tu, akawacha. Hii hadithi ni dalili ya kuwa yawezekana mtu kuadhibiwa kwa kuacha sunna. Kivipi? Sikiliza vizuri. Wa in intaqasa min faridatihi, ikiwa kuna upungufu katika faradhi yake, swala zake za faradhi zina upungufu, qala Allahu ta'ala, Allah atawaambia malaika wake, unzuru hal li'abdi min tatawwu'in yukammalu bihi man taqasa min alfaridati, mtizameni mja wangu, je, ana swala za sunna huyo? Ikiwa kuna ule upungufu, hizo swala za sunna jalizeni, jalizeni katika kile kilichopungua katika faradhi yake. Tayeb, tusimame hapa. Kwa mfano hana swala za sunna kabisa, atapita huyo? Kwa swala yake haipiti. Hana swala za sunna kabisa, haswali sunna yeye kabisa. Je, yaweza kuwa sababu ya mtu kuchukua cha sunna kuadhibiwa? Hapa ndio utajua ndiyo yawezekana kwa mtu kuacha swala za sunna ikawa ni sababu ya kuadhibiwa, kwa sababu upungufu maadamu upo, na Allah akitaka kukuadhibu kwa upungufu leo katika swala, amekuadhibu kwa uadilifu. Kwa hiyo swala za sunna pia usizidharau, swali. Na hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa ana upungufu katika swala zake za faradhi. Hakuna mtu yuko 100%. Zile za sunna ndio zajaliza ule upungufu katika faradhi, na hili ni jambo muhimu sana. Sasa ikiwa aliyeswali faradhi zikawa na upungufu, asiwe na sunna za kujaliza katika faradhi yake ili itimie, huenda akaadhibiwa. Huwaje ambaye haswali kabisa? Huyo swali swala tano zina upungufu. Huwaje yule ambaye haswali kabisa, swala tano haswali, labda Idi mpaka Idi tena, kwa sababu watu waonana siku ya Idi waulizana, au uliswali wanda gani wewe? Ha, uliswali wanda gani? Aogopa nikisema sikuswali itakuwa nini? Aibu. Na lazima atatembelea jamaa zake siku ya Idi, ama atatembelewa. Kwa hivyo akiulizwa itakuwa aibu. Kilichobaki ni kufanya nini? Wacha nikaswali ili liswali nilijibu. Si pia hiyo swala yenyewe pia haiswali lillah, haiswali kwa sababu ya majirani na ndugu zake wasije wakamuuliza. Huyu hali yake ikoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Kila ukiamka Allah akupa riziki, akupa afya, kila neema akupa, hutaki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqak. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ama waghurika na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ukiamka asubuhi na afya yako, Allah amekupa watoto wameneemeka, kila unachokitaka Allah yukupa, waghurika. Usione kila unavyopewa wapendwa. Hata jogoo hupewa tembe, kumbe ataka kuchinjwa. Tupiwa ya kwanza, ya pili, akifika menyakwa chinjwa, watu wala. Usione ukipewa kuwa Allah akupenda na wewe muasi, wallahi sivyo kabisa. Inna Allah la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Allah yuampa muda dhalim, lakini akimkamata haponyoki, haponyoki kabisa. Qala thumma yakunu sairu amalihi ala dhalika, kipita kwenye swala amali zilizobakia zitapita namna hiyo sahali. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika maana yake, asema kuna visimamo viwili atasimama mwanadamu katika maisha yake, viwili, kimoja hapa duniani na kimoja kesho akhira. Ikiwa hiki cha hapa duniani atafaulu, basi cha akhira kitakuwa sahali. Na kisimamo chenyewe ni katika swala, unaposimama kuswali. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, ukasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika swala na khushu' na utulivu katika swala yako, basi ndivyo utakavyokuwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakufanyia sahali kisimamo hicho ambacho lazima kila mmoja wetu atasimama. We kataa kufuru, lakini ujue utasimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna yeyote kati yenu nyote isipokuwa Allah atazungumza naye moja kwa moja, hakuna mkalimani. Lugha gani itatumika Allahu a'lam. Azungumzishwa Kiarabu, Allahu a'lam, sisi hatujui, lakini atazungumza na wewe. Na Mtume sana sana hakuna mkalimani, bimaana lugha yako unazungumza, kwani nani aliyekuumba nayo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru aysara minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru tilqa'a wajhi fala yara illa an-nar, fattaqu an-nar walau bishiqqi tamra. Mtume sallallahu alayhi wasallam, uangalie kulia waona yale uliyotanguliza, kushoto yale uliyotanguliza duniani, ukiangalia mbele moto, moto wa jahannam. Kwa ya imma ufaulu katika msikisimamo kama hiki, ya imma ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرجل لينصرف وما كتب له إلا عشر صلاته تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika mtu humaliza na kuondoka katika swala yake na wala hakuandikiwa chochote katika swala isipokuwa ushuri yake, tenth, 1 over 10, au tus'uha, Kiswahili waita tusui, moja katika tisa ndio tusu, au sub'uha, moja katika saba, au sudusi, au khumusi, au robo, au thuluthi, au nusu, kulingana na ile swala atakavyoitekeleza na khushu'u yake na sifa yake. Watu waweza kuwa wamesimama mstari mmoja, lakini kila mmoja akapata ajiri tofauti kabisa na mwenzake. Bali ubavuni uko na mtu pengine swala yake ni nusu, alipo nusu, na wewe ukawa alipo ushuri, hamna kitu kidogo kwa mbali.
Na kuna wengine waliyadhu billah wakatoka nunge kama hao tutakavyoona hapa mbele. An Abi Abdillah al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, عفوا، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرجل ليصلي 60 سنة وما تقبل له صلاة. Mtume sallam maneno makubwa sana azungumza, asema mtu aweza kuswali miaka 60 aswali, miaka 60 aswali, wafahamu haya, miaka 60 aswali yeye afanye ibada, isikubaliwe kwake hata swala moja. Na hiyo swali swala moja isikubaliwe. Mtume sallam asema inna ar-rajula la yusalli 60 sana wama tuqbalu lahu salah, hata moja ikubaliwi. Kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallam la'allahu yutimmu ar-ruku' wa la yutimmu as-sujud, huenda rukuu yake imetimia lakini sujudi yake haikutimia. Wa yutimmu as-sujud wa la yutimmu ar-ruku', au hutimiza sujudi yake lakini rukuu haitimii. Bimaana swala yake haiko sawa, haiswali inavyotakikana kuswaliwa. Sasa hivi kwa mfano ukitizama wewe hasa swala za sunna, kwa sababu pale hakuna imamu. Swala za faradhi utamfuata imamu, swala za sunna chunguza wewe, tizama watu wanaoswali sunna, kisha uangalie ile swala inayoswaliwa pale. Utakuta ile swala mara nyingi watu hufanya nini? Hudona katika swala za sunna, adona mara moja, malize haraka aondoke. Ili ni jambo waqi. Sasa hivi mimi nazungumza kuhusu hili swala, kuna mtu mmemuona pale ashaondoka, answali namna hiyo. Hii tunaoizungumza hapa ya kudona, na mimi nazungumza hapa mazungumzo haya hapa sasa hivi ninakaa hapa, jicho langu likiinuka hivi namuona mtu swali haraka, huyo akamaliza akatoka. Sasa hivi hapa msikiti wetu sasa hivi saa hii kabla dakika 10 hivi hapa nimeona. Kwa usiende mbali, tupa jito hivi, tupa hivi, utaona vituko katika swala. Na hapa aje kwa wale watu wazima, kweli umeswali miaka mingi, lakini haimaanishi kuwa kwa kuwa umeswali miaka mingi swala yako iko sawa. Yule aliyekuwa akikosea katika swala, Mtume sallam akimwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, nenda rudi kaswali wewe, hakika wewe huja swali. Yataka tufahamu yule bwana alikuwa yuinama akienuka yuwaswali yeye, ona yasjud yarka yasjud ya'tadilu kadha, yeye ona yuwasali mara tatu. Mara tatu Mtume sallam irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mwisho alisema nini? Walladhi ba'athaka bilhaqqi, ameapa hivi, hakuwa na kiapo chingine. Walladhi ba'athaka bilhaqqi la uhsinu ghayraha, na apa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki. Bimaana mimi naamini unachoniambia ni haki na niko tayari kuikubali hiyo haki, nimekosea kweli, lakini sijui zaidi ya swala hii ninayoiswali kutoka nsilimu mimi naswali hivi hivi ndo ninavyoswali. Kwa kuwa itaka haki, Mtume sallam akamfundisha unaposimama kuswali fanya hiki, fanya hiki, fanya kile. Na tushawasikia wazee wengine, na si watuhumu wazee wote, kuna wazee wengi ambao wana hikma nyingi sana, twahitaji hikma zao, lakini wako mmoja mmoja twasoma hivi swala, tatufundisha nini nyinyi watoto wa juzi nyinyi, sisi twaswali kabla wewe mamako na babako hawajaolewa, hawajaoana sijui, sisi twaswali. Maneno machafu atupa, na ukimuona anavyoswali huyo utakwenda zako, si swala. Kuna mmoja ukimwambia we hivi unavyoswali, hii si swala hii, ile dona dona haraka haraka hivi, we nini, kwani wewe ndio ukubali amali yangu? Ah, sisi hatukubali wala hatukatai amali lakini si swala imefundishwa na Mtume sallam. Hakufundisha hii swala, hata ukijaribu kuhesabu tasbiha moja haikubali.
Yani akisujudu jaribu kusema subhana rabbiyal a'la, hujaimaliza wewe, yeye ashaamka, washindwa huyu mtu alisoma saa ngapi? Ama hamjaona watu sami Allahu liman hamida, hajafika katika kusimama mgongo vizuri, ashapiga na chini, yuko Allahu akbar. Hajafika kwenye sujudu vizuri, amegusa Allahu akbar. Yani huyu mtu ana haraka ya ajabu katika swala, haraka sana. Na yasikitisha upate baadhi ya maimamu wa misikiti wafanya hivi. Wewe huja rukuu, yeye ashasimama. Hujasimama vizuri, ashasujudu. Mwisho paka wawachwa nyuma. Mwisho ya kulazimu kisheria kuachana naye, uswali peke yako. Kwa nini? Kwa sababu swala yake haisihi, haina tumanina. Tumanina ni rukn katika swala, ni nguzo katika kila kitendo cha swala. Rukn katika rukuu, katika i'tidal. Na ndio wale waliozoea swala kama hizi wakija kwenye misikiti ya sunna wakiswali wapata dhiki, kisha wamuona kwamba sasa swala ndefu, alalamika ndefu sana. Swala ndefu dakika ngapi? Dakika 10 watu waswali bwana. Na huyo huyo atasimama pale nje ya msikiti azungumze na mwenzake kama nusu saa, hachoki. Wallahi si nguvu za kiwiliwili, ni nyoyo zetu zina balaa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Nakumbuka wakati mmoja tuko Hadramaut kule, mzee mmoja akatuswalisha, wala haikuwa ndefu ile swala, haikuwa ndefu, lakini kulikuwa na harusi, na baada ya swala kulikuwa na kitu wakiita azamil. Zamil wasoma mashairi kule, mashairi kusoma mashairi, wale wajibu hao wajibu, watu wa mke watu wa mume, hivyo yani wajibizana mashairi. Yule mzee maskini alipomaliza kuswalisha, watu walipoanza kupiga kelele, swala ndefu nini, si maskini sake tu, hakumzungumzisha mtu. Wakatoka nje wakasimama kwenye laini hivi, washairi wale na wale wengine wakasimama kwenye laini, kisha wakaanza we mpaka alasiri takriban, wansimama wale wajibu hawajibu hawajibu hawajibu. Mimi nawatizama tu. Walipomaliza wale wazee na wajua wale walikuwa kilalamika, akamwambia vipi, uliweza kusimama dhuhuri mpaka asri we? Yule mzee maskini dakika 10 tu waswalisha mwapiga fujo. Ayab alaikum, wallahi ayab alaikum. Mweza kusimama na fujo lenu ile lisokuwa na maana kwa masaa matatu. Samanini, usije ukasema huwa tukana mila na nini. Ndio ukweli, upuzi. Upuzi, watu wamesimamia upuzi, wako tayari watu kusimama masaa matatu. Lakini swala mtu dakika 10, dakika 15 au na uzito kabisa. Na pengine umpate ni kijana. Na wallahi tushaona wazee, Allah yarhamu. Kuna mzee mmoja tulikuwa tukiswali naye qiyamul layl hapa msikitini, Allah yarhamu, ashafariki. Yani nguvu alizokuwa nazo za kuswali qiyamul layl, sizungumzii yani swala za faradhi ni fupi kwake. Qiyamul layl hapa tuswali takriban raka mbili, takriban dakika 25 mpaka nusu saa takriban, sio dakika 20 25 mpaka nusu saa. Na iwasimama hapo hapo mwisho, hapo mwisho kwenye hii safu, sisahau pale mwisho simama, ikiwa mumkumbuka mzee Umar al-Haji yule, Allah yarhamu, alikuwa akiswali hapo, na iwasimama mwanzo mpaka mwisho na mkono watetemeka, yani kwa ule utu uzima. Na kuna vijana wangapi washatufuata hapa so swala ndefu. Si lazima kuswali jamaa, ni sunna, na watu wataka kuswali vile kwa sababu ndio hiyo tu, mwezi wa Ramadhani ukiisha khalas, na ni ashrul awakhir. Mbona msikiti fulani, nenda nenda, wala hatuwaambii hao pia lazima mfanye ndefu. Wao wasema tusali robo juzu ama nusu juzu, swalini, haina shida. Na hao swali moja, wale ambao waweza wana jalad wasimame, wale ambao hawawezi kuna option, nenda mahali ambapo takhfifi iko, pia si madhambi. Lakini twasema kuwa tuna matatizo sisi wenyewe Katika nyoyo zetu. Qala وعن أبي عبد الله الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا لا يتم ركوعه. Katika hadithi za kutisha sana hii moja. Mtume sallam amuona bwana mmoja yuwasali hatimizi rukuu yake, wayanquru fi sujudihi wa huwa yusalli, na yuwadona katika sujudi yake akiwa yuwasali. Mtume sallam yomwangalia yule anafanya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikiza Mtume sallam asema nini? Law mata hadha ala halihi hadhihi, huyu mumona huyo swali, lau kama atakufa katika hali yake hii, mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakufa katika milla isiyokuwa milla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tisha kutisha jamani, yani baada ya kusikia maneno haya kisha bado utakuisoma swala, basi wewe tukuswalie swala ya maiti, akili zetu zitakuwa haziko timamu. Maneno ya kutishia haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, law mata hadha ala halihi hadhihi, huyu angekufa katika hali yake hii, mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya sahih targhib. Naona wakati umesonga sana, kumbakia kidogo hapo, acha nimalizie. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, i'lamu annahu law anna rajulan ahsana as-salah, jueni kuwa lau kama mtu atafanya vizuri katika swala yake, yani ameisoma aijua swala yake vizuri kabisa, faatammaha wa ahkamaha, akaitimiza akaikamilisha ile swala vizuri, ameswali. Thumma nadhara ila man asaa fi salatihi wa dhayya'aha, kisha akamtizama mwenzake akosea katika swala yake na aipoteza swala yake, na yeye wajua yuamuona. Wasabaqa al-imama fiha, akamtangulia imamu katika swala, amuona mwenzake amtangulia imamu katika swala, fasakata anhu, akanyamaza asimwambie, nyamaa tu. ولم يعلمه إساءته في صلاته ومسابقته الإمام فيها، kisha asimjulishe. ولم يعلمه إساءته في صلاته, na asimjulishe kule kukosa kwake katika swala yake. Wa musabaqatahu al-imama fiha, na pia kule kushindana kwake na kumtangulia yule imam katika swala. Walam yanhahu an dhalika, asimkataze kutokamana kitendo hicho. Walam yansahhu, kisha asimnasihi. Sharakahu fi wizriha wa ariha, atashirikiana na yeye katika mzigo ule na aibu ile. Ni aibu ukiwa hujui kuswali, wallahi aib, ni aibu ukiwa hujui kuswali, na ni aibu zaidi ukiwa hujui na hutaki kwenda kuisoma swala. Aib alaik. Na wewe wafanya wale ambao wanaojua washirikiane na wewe katika aibu kama hiyo na katika dhambi kama hizo, waliyadhu billah. Qala falmuhsinu fi salatihi shariku almusii fi isaatihi idha lam yanhahu wa lam yansahahu, yule anayepatia katika swala yake akaiswali vizuri ashirikiana na mwenye kukosea katika swala yake ikiwa hatomkataza na kumnasihi. Sallallahu alaihi wassalam. وقال القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره، الإمام القرطبي amezungumza maneno ya kweli kabisa. Wala amri llah, aapa, قد يشاهد في الوجود من يشار إليه ويظن به العلم, huweza au huenda akashuhudiliwa kuwepo mtu kama huyo anayenyoshewa vidole na kudhaniwa kuwa ana elimu. Ah, fulani bwana msomi yule, fulani yule alim yule. Qala watanaffuluhu kadhalika bal fardhuhu, na swala zake za sunna bali kadhalika na faradhi zake. Idh yanquruhu naqra diki, adona kama anavodona jogoo. Liadami ma'rifatihi bilhadith, kwa kutokuwa na ujuzi kwake yeye kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa biljuhali alladhina la ya'lamun, Vipi wajinga wale ambao hawajui? Mtu ambaye hana elimu itakuwaje? Ikiwa huyu aishiriwa na vidole kwa mwana yule fulani mwana wa chuoni. Mimi nishamuona mmoja anaishiriwa, kuna yule fulani mwana wa chuoni. Mimi mwenyewe sikuambiwa, nimemuona na macho. Aswali mwanzo aswali bila sutra. Sawa. Ukimwambia atakwambia si wajibu, ni sunna tu. Ai wallah, tunkubali. Swala yake hiyo swali. Anayeingia ameswali mahali karibu na mlango. Anayeingia msikitini yupita mbele yake kule kwa mbali, amtizama mpaka akone. Tena geuza na kitwa mpaka akone, anza na mwingine, amtizama mpaka apite. Ha! Sasa ndio nafsi yangu wakati ule sisi bado vijana wadogo ndio twasoma mwanzo, tuko madrasa. Sasa marooni kweli sifahamu hivyo sana, lakini huyu si fulani huyu aishiriwa na vidole kuwa ni msomi, lakini ndiyo hiyo swala. Haya maneno ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah kweli kabisa. Na wewe baada ya kuisoma swala angalia, utaona vituko. Sasa ikiwa huyu ni yule ambaye aishiriwa na vidole, ana ilmu, ni msomi, kefu jahil ambaye hakusoma atakuwaje? Swali nafikiri jawabu lake kila mmoja analo. Allah Allah jamaa, Allah Allah, tusomeni ibada zetu. Tusikubali kufanya ibada kwa ujinga. Usikubali bwana kabisa, wafanye ibada huijui, usikubali. Nenda kwa anayejua, mwambie nisomeshe hii, mimi nataka kufanya umra mahaji, sijui yafanywa vipi. Mimi nataka kutoa zaka, vipi hukumu zake? Mimi nataka kufunga, watu wafunga vipi? Sijekawa nakosea mimi, sijui. Jisumbue ujue. Si waswali waswali kila siku, waswali wewe, waswali kila siku, hata siku moja hujasema wacha mimi nisome swala. Swala swaliwa vipi kwani? Ama ni watu tu nikiwaona wainama wainuka, wala husikii ule utamu zaidi wa swala kama utakapoisoma. Utasikia ule utamu wa swala pale unapoisoma, ndio waenda taratibu na swala yako. Alhamdulillah. Nitasimamia hapa inshallah. Huu ulikuwa ni utangulizi. Biidhnillah taala kwenye kikao kinachofuata tutaanza moja kwa moja kuisoma swala baada salati al-asr inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.